Shida tunaiona kwetu sisi wanawake, tunatakaga kufight wenyewe, hatumpi Mungu nafasi ya kutupigania. Au shida wengine wanaume ambao wake zao ndio hawasi waaminifu, wanataka kupigana wenyewe, hawampi Mungu nafasi ya kuwapigania. Mungu ashindanagi. We kama unapambana na jambo lako mwenyewe, anakukaa anakuacha mpaka utakapoona umekwama, ndipo Mungu atakapoingilia kati ukahitaji msaada wake. Lakini sasa unapambana, tunaanza kupekua simu, tunaanza kutaka kujua mambo mengi. Pambana. Lakini Mungu kwa mtu ni kitu kidogo sana. Kwa Mungu mtu yuko wazi. Mungu hatumii nguvu nyingi sana kumfahamu Tito au kumfahamu Margaret. Anasema giza na nuru kwangu kote ni sawa, mchana na usiku kwangu ni sawa, hakuna cha kumficha Mungu. Sasa tunatakiwa kuishi kwenye haya maisha kwa namna ya kumtegemea Mungu kwa 100% kwa hali zote, pamoja na changamoto tunazokutana nazo zisitutoe katika kusudi. Zikitutoa katika kusudi tunakosa msaada wa Mungu. Tukibaki katika kusudi tunapata msaada wa Mungu, kwamba Mungu ndo amebariki hii ndoa, Mungu ndo ameunganisha hii ndoa, Mungu atashughulika na hii ndoa. Iko siku hiyo ndoa itakaa sawa tu. Lakini pia majaribu tunakutana nayo ni kwa ajili ya kutuimarisha. Nisema kuna watu wengine wanapitia majaribu magumu hata kwenye ndoa zao, lakini si kwa ajili yao. Pengine watu wengine ni utumishi Mungu ameweka ndani yao kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sasa kama wewe Mungu amekuinua wewe ni mtumishi kwa ajili ya kuwafanyia watu wengine counseling, lazima upite mahali ambapo huwezi kumwambia mtu msamehe, mtu ametoka, mke wake ametoka au mume wake anatoka, msamehe, wakati mume wako hajakutana na hilo jaribu. Lakini ukipitia lile jaribu, akija mtu mwenye shida ile ile, una uwezo wa kumsaidia. Unajua uchungu wake, unajua namna ya kumfariji, unajua namna ya kumtia. Lakini Mungu anaruhusu vitu kama hivyo makusudi. Lakini kuna vingine ni shetani, hata sio Mungu. Ila sasa ndio nilichokuwa nasema kwamba ukikaa na Mungu vizuri, utajua jambo hili limetoka kwa Mungu, jambo hili limetoka kwa adui, jambo hili nimelisababisha mwenyewe. Maana kuna vitu vingine tunamsingizia shetani, wala shetani hahusiki. Ni wewe mwenyewe na mambo yako. Kuna vitu vingine unasema ni mapenzi ya Mungu, lakini si mapenzi ya Mungu, ni wewe mwenyewe na mambo yako. Lakini kweli kuna vitu ambavyo ni Mungu. Sasa ukikaa vizuri na Mungu utaweza kuvipambanua.